Kwa katika hatua ya awali nimefarijika kuona kazi hii kubwa ambayo mmeifanya, na nikupongeze sana kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge kwa kuwa ulikuwa sehemu ya hili jambo na leo unalisimamia. Kwa tunakupongeza sana kwa hatua kubwa ambayo mmeifikia, na naliona jengo limebadilika tofauti na ilivyokuwa pale awali. Naamini sasa kupitia ofisi hii mtawahudumia vyema wakulima wa zao la mkonge katika mkoa wetu wa Tanga, lakini vile vile na maeneo mengine ambayo yanalima mkonge nchi nzima. Lengo letu ni kuona zao hili la mkonge linaleta tija katika nchi yetu kwa kuongeza kwanza kabisa kutusaidia kupata fedha za kigeni kwa sababu ya kuexport, lakini vile vile tunatamani kuona zao hili la mkonge linabadilisha maisha ya watu wetu, tuwatoe katika hali walionayo hivi sasa na kuboresha maisha zaidi. Changamoto zimekuwa nyingi sana, lakini mimi na Mheshimiwa Waziri tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizo na wakulima wa zao la mkonge wafurahie kilimo chao cha mkonge. Hii ni hatua nzuri ambayo tumeanza nayo.
Naishukuru sana serikali yangu ya Tanzania kwa kunipa kazi hapa, kwa kukidhi mahitaji yangu ya nyumbani, kwa maana kuna watu wananitegemea kwa kuwapa 100 200. Naishukuru sana serikali yangu ya awamu hii. Imenisaidia kwa sababu napata hela kukidhi mahitaji yangu nyumbani.
Kifupi, kazi imenisaidia mambo mengi sana katika maisha yangu. Nimepata ajira na kutoka katika magenge ya ajabu, makundi ya ajabu ajabu yasiyoeleweka. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli kwa kazi.
Mama ntilie kwa hapa kwenye mamlaka ya mkonge, tunashukuru kwa ujio wa mamlaka hii kufunguliwa. Kwa sisi kama mama ntilie imetunufaisha mambo mengi sana. Kama hivyo wateja wanaokuja wanakula na wageni wanaokuja kwenye mamlaka hapa tunawapikia chakula kizuri, wanakula wanafaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Sasa Samia Suluhu oye! Namwambia tunamshukuru sana, na sisi kama wanawake tunamuunga mkono na kwa nguvu zote aendelee kutupa fursa kama hizi.
Niseme tu kwamba kifupi, jengo hili lilikuwa ni miongoni mwa mali ambazo zilikuwa zimeuzwa kinyume na utaratibu kwa watu binafsi. Na ilikuwa linatumika kama hospitali. Daktari maarufu anaitwa Dr. Madundo. Lakini baada ya kujiridhisha kwamba taratibu za uuzwaji wa hili jengo hazikuwa zimezingatia miongozo ya serikali, serikali ilielekeza kwamba jengo hili lirudishwe serikalini na litumiwe kama makao makuu ya bodi ya mkonge. Kwa hiyo tulipokea jengo hili mwaka 2000 na mapema mwezi Machi tulianza taratibu za ukarabati mdogo wa awali, na limejengwa kwa mawe ya matumbawe au coral reefs. Kwa hiyo kidogo lilikuwa limefikia katika hali ambayo sio habitable kama inavyoonekana sasa hivi. Kwa hiyo kwa fund ile ambayo tulipokea kutoka serikalini tuliweza kufanya ukarabati na sasa hivi tuko asilimia 80 kwa mujibu wa maelezo ya wahandisi. Na leo hii imekuwa ni siku nzuri kwamba umeweza kufika na kukagua maendeleo ya ukarabati, na tunategemea ukarabati huu utakamilika katikati ya mwezi Machi ili tuweze kuhamia.
Jengo hili lisibaki kuwa linang'ara tu katika macho ya sisi ambao tunalitazama, lakini likaleta manufaa kwa wakulima kwa maana ya kutoa huduma mahususi kwa ajili ya wakulima wetu wa zao la mkonge. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hatua hii ambayo mmeifikia, lakini kama ulivyosema kwamba jengo hili linatarajiwa kukamilika mwezi wa tatu, mimi ningependa tarehe hiyo ambayo mmeisema muizingatie na jengo hili likamilike na mwanze kutoa huduma kwa ajili ya wakulima wetu. Na mwisho kabisa niseme tu kwamba ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Tanga na hasa wale wakulima wa mkonge, sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto nyingi zinazomkabili mkulima wa zao la mkonge na kuhakikisha pia kwamba mkulima huyu analima kilimo chenye tija ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo kama nchi, lakini vile vile tutengeneze nafasi nyingi za ajira na kupunguza umaskini kwa watu wetu.